Bure, sisi tunawalipa kiasi fulani cha fedha, lakini wamegoma na wao ndio waathirika. Sasa nimeleta vijana wa JKT uje tuone kwanza, tumekuja na 54, tuone je, uhitaji wako ni kiasi gani, kama gari letu inaweza kurudia au tutaondoka leo, kesho tuje kwa nguvu kubwa zaidi. Wewe ndio utatuambia, lakini utupangie sasa kazi gani unataka tusaidie hapa.
Jitihada zote ulizofanya za kutuongezea nguvu kazi kwenye ile eneo, ni kweli barabara yetu imeathiriwa maeneo mengi. Sisi tulijaribu kuja hapa kupitia upande huu wa pili, tumeona nako kuna shida kubwa, na tusingepata hii nguvu, inawezekana baada ya muda mawasiliano yangekatika kabisa. Lakini kuna maeneo ambayo yana uhitaji wa haraka kama maeneo matatu, na maeneo yenyewe ni maeneo ambayo yana haya madaraja. Unakuta kwa asilimia kama 50 limeshaliwa kwa chini. Kwa hiyo ikinyesha mvua nyingine yoyote kidogo linaweza likacollapse. Hayo maeneo naona kwa hii nguvu kazi iliyopo inaweza ikatusaidia. Alafu baada ya hapo haya mengine angalau tunaweza tukawa tunaendelea nao taratibu kadiri ya hii nguvu kazi itakavyokuwa inaongezeka. Ndio.
Sawa. Sasa hapa tunaanza.